Naam, ninapenda kuwakaribisha tena katika YouTube channel yangu inayojulikana kama Thom Kavishe Gospel TV. Channel yangu inahusika na mambo ya neno la Mungu na pia mambo ya ujasiriamali ama mitego ya fedha. Leo ninataka nijibu maswali mawili ya ndugu Maulidi ambaye aliuliza kwamba vifaranga ninapatia wapi, na swali la pili lilihusiana na zile dawa ambazo nilizorusha Agracox pamoja na Tylodox kwamba kuku wanapatiwa wakiwa na umri gani. Kwanza nijibu hilo la kwanza kwa habari ya vifaranga. Mimi aina ya kuku ninaofuga, kwa sababu vifaranga wanazalishwa na makampuni tofauti tofauti, lakini aina ninayofuga mimi ninafuga kuku aina ya Tanibro, na Tanibro wanaozalisha ni kampuni ya Interchick. Kwa hiyo sijajua Bwana Maulidi wewe uko wapi, lakini najua makao makuu ya Interchick kama sijakosea ni Dar es Salaam. Sasa sijajua uliko ni Dar es Salaam ama ni wapi, lakini mikoani wanakuwa na branch. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia endapo unahitaji kufuga pia vifaranga hao ama kuku aina ya Tanibro. Sasso wanapatikana kampuni ya Silverland. Kwa hiyo kama ni Sasso unahitaji Silverland ndio unaweza ukawapata. Sasa sijajua kwamba unahitaji aina gani. Kwa hiyo utajaribu kufuatilia mahali ulipo. Kama unahitaji Tanibro, nimesema ni Interchick. Kwa hiyo ulizia kama kuna branch ya Interchick utapata hao vifaranga, na kama ni Sasso, Silverland wanapatikana. Mimi sifugi broiler wala sifugi kroiler, bado sijaingia huko, lakini mimi nafuga tu chotara. Sasso ni chotara na Tanibro pia ni chotara na wako vizuri tu. Swali lako la pili ni kuhusiana na zile dawa Agracox na ile Tylodox. Jambo la kwanza ningependa niseme kwamba kama unataka kujua formula ya kutunza vifaranga tangu unapoanza kuwachukua ile siku ya kwanza, huwa hatuanzi na hizo dawa. Vifaranga unapowachukua kutoka kiwandani, kwa siku ile ya kwanza unapowaleta, unatakiwa uwape glukosi. Kuna glukosi ambayo tunawapatia ile inawarudishia nguvu, hata kama wakiwa wamechoka labda kwa sababu ya safari, glukosi ile itawasaidia na watachangamka. Lakini baada ya glukosi, tunapoanzishia chakula, mimi kabla ya chanjo, kabla ya ile chanjo sasa ya Newcastle kwenye ile wiki ya kwanza, nawapatia Tetracolivit. Tetracolivit ile inawasaidia kuwakinga na magonjwa nyemelezi, na ile wanapewa siku 3 tu, na baada ya hapo hiyo dawa wala usihangaike kuwapa tena, kwa sababu Tetracolivit ina kuku wanatumia ama vifaranga wanapewa ndani ya ile wiki ya kwanza tu. Huwezi kuwapa vifaranga wa mwezi wala wa wiki 2 wala 3 ukawapa Tetracolivit, utakuwa umepoteza. Ni ile wiki ya kwanza tu, ndani ya siku ya 3 hapo, kuanzia siku ya 3 ya 4 hapo unawapa ndani ya siku 3 basi. Baada ya Tetracolivit hiyo ndio tunawapa ile chanjo ya Newcastle kwenye ile wiki ya kwanza. Na baada ya hapo sasa, hii wiki ya pili, kwa sababu vifaranga wanapochukuliwa hawawezi wakalia kwenye vyombo vyao vile, kwa sababu ni wadogo sana, mara nyingi huwa tunawatandikia chini makaratasi au chochote kile ambacho unaweza ukaweka mahali ambapo wanaweza wakala chakula kwa uwepesi. Kitakachofanyika ni kwamba hawa vifaranga wanakula na wakati huo wanajisaidia humo humo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watakula uchafu. Kwa hiyo tunawapa sasa hizi dawa za kukinga, za kuwakinga na magonjwa ya tumbo. Si mpaka wameugua, hapana. Ile unawapa na kipimo ama dozi yake iko pale pale, utasoma pale. Kwa hiyo unaweza ukawapa ile ndani ya siku 2 au 3 kama kinga, ili hata kama basi walikuwa wamemeza uchafu hawatapatwa tatizo la coccidiosis wala typhoid wala gonjwa lingine lolote lile la tumbo. Baada ya hapo, mimi huwa ikifika wiki ya pili sasa, hapo sasa nimeshamaliza ile chanjo ya Newcastle, kwa sababu wiki ya kwanza ni Newcastle.
Wiki ya pili au siku ya 14 tunawapa chanjo ya ugonjwa wa gomboro. Sasa baada ya ile, nikishawapa tu ile chanjo ya pili ile, huwa ninawapa ile Tylodox Extra kuwakinga na mafua. Sisubiri mpaka wameanza chafya, wameanza kuzubaa, hapana. Nawapatia ile Tylodox siku 3 mfululizo kama kinga ya mafua. Hutakuja kuwasikia wanapiga piga chafya zile na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndugu yangu Maulidi, niseme kwamba hizi dawa hazina wakati maalum kwamba sasa uwapatie, isipokuwa usiwape kwenye ile wiki ya kwanza, labda kama basi wameugua, na sio rahisi kuugua kwenye ile wiki ya kwanza, kwa sababu pia usije ukaoverdose. Maanake kumbuka nimesema wiki ya kwanza tunawapa Tetracolvit, alafu ndani ya wiki hiyo moja ndio tutawapa ile chanjo ya Newcastle. Kwa hiyo nashauri kwamba sasa wiki ya pili hapo katikati unaweza ukawapa sasa Agracox kwa ajili ya kuwakinga na magonjwa ya tumbo endapo watakuwa wamemeza meza uchafu wakati wanakula chakula. Na Tylodox ambayo nimesema ni kwa ajili ya mafua, ile nawapatia kwenye ile wiki ya pili. Kwa hiyo niseme tu kwamba cha msingi au cha kuzingatia ni hicho. Lakini sasa baada ya hapo ukishamaliza ile ya tatu, ile chanjo ya pili ya Newcastle ambayo ni siku ya 21, inapofika siku ya 28 tunarudishia tena chanjo ya pili ya Gumboro, na baada ya hapo utakuwa unasubiria wamalize, maanake hapo utakuwa umemaliza sasa wiki 4, utakuwa unasubiria sasa wiki ya 5 au ya 6 ili wachanjwe ndui. Hapo katikati kabla ya chanjo ya ndui wape tena Agracox pamoja na hiyo Tylodox. Hapo biashara hiyo utakuwa umemaliza ya masuala ya mafua na magonjwa ya tumbo. Kumbuka pia kuzingatia usafi kama nilivyosema, hakikisha kwamba banda unafanya usafi, liwe la chini, hata kama umetengeneza kichanja cha juu, lakini hakikisha vyombo vya kulia chakula ni visafi. Hakikisha vyombo vya maji pia ni visafi. Nitoe pia angalizo, kuna wengi ambao nimewahi kuwashauri, wengine hata kwenye simu, lakini nikagundua kuna namna fulani kama ya uvivu fulani pia wa kujifunza. Nimegundua kwamba watu wengi hasa sisi wa Tanzania, sijajua shida ni nini, Watanzania wengi wana hali fulani ya uvivu wa kusoma. Kama ni vitu ambavyo anatakiwa ajifunze kwa kusoma, wengi ni wavivu. Lakini wengine pia kwenye klipu hizi tunazorusha unakuta anaifungua klipu nusu, yaani haangalii mpaka mwisho, hasikilizi mpaka mwisho, anaikata nusu alafu anakutafuta, anataka umjibie swali ambalo tayari kwenye hiyo klipu lipo. Yaani unarusha kipande cha video ambacho kina majibu tayari, yeye anasikiliza mpaka nusu alafu anauliza swali. Sikiliza mpaka mwisho. Yaani wewe unaona uchungu wa kununua MB za shilingi 500 ama kununua kifurushi cha shilingi 1000 upate elimu ambayo inakusaidia ama upate mchango wa mawazo ambao unakusaidia kwenye mradi wako. Unataka tu kwamba upige simu. Mimi nataka nikushauri, tunarusha hizi klipu kwa sababu tunaongea na watu wengi. Sasa kama kila mmoja atataka kupiga simu, kwanza mimi nilimwasha kuambia kwamba mimi ni mchungaji. Kuna wakati nimefunga simu, niko ibadani, utataka kupiga simu, nimefunga simu. Utatuma message pengine sijaiona. Kwa hiyo utaona ni kama vile makusudi ama ni maringo fulani, kumbe la. Mimi nashauri kwamba klipu inaporuka iangalie mwanzo mpaka mwisho. Halafu ukipata swali lolote lile andika. Unapoandika, mimi nitakapokuja kupitia nitaliona swali, nitakujibu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Tuendelee kushirikishana mawazo, na kama una lolote pia la kushauri kwa ajili ya wengine pia na kwa ajili yangu, unaweza ukashauri. Karibu sana. Nikushauri tena, unaweza kusubscribe hapo chini. Wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, hebu jiunge, tuendelee kushare, tuendelee kupeana mawazo mbalimbali kwa ajili ya mifugo na pia kwa ajili ya neno la Mungu pia. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibuni sana, tuendelee kujifunza na karibuni sana tufuge. Bwana awabariki.